Hapa Winnie Juma. Leo tuko katika maeneo ya jiji la Arusha, maeneo maarufu kabisa katika jiji la Arusha. Tuko katika mnara wa Saha, na katika kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani tumeweza kufika katika maeneo mbalimbali ikiwemo soko la Samunge pamoja na stendi ya daladala ya Kilombero kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanawake wapambanaji ambao wameweza kutoka manyumbani na kuweza kujikwamua kiuchumi. Na pia tumeweza kumsikiliza MC mkongwe kabisa, MC Jenny Mary, naye pia ameweza kutoka nyumbani na kuweza kwenda kupambana katika kuhakikisha kwamba mwanamke mpambanaji anaweza kupambana katika kujikwamua kiuchumi. Tukawasikilize moja kwa moja au tuungane nao moja kwa moja wanawake wapambanaji. Tunasema Mega FM 2023 tupo vizuri na tupo vizuri kweli kweli. Karibu.
Kwa majina naitwa Fatuma Idi, ni kondakta aisi na tunafanya kazi Morombo mjini. Naipenda kazi yangu na naiheshimu na nafanya kwa kujiheshimu. Simletei mtu madharau, namheshimu abiria na abiria ananiheshimu na naipenda sana. Ila wanawake wenzangu nawaambia kazi hii hapa ya aisi ni kazi ngumu, lakini ni nzuri. Ukipambana vizuri unapata hela, unalea familia yako, unafanya majukumu yako, unajipenda mwenyewe, na ukiwa na akili sana unajenga kwa kazi hii hapa.
Labda pengine ni changamoto gani ambazo mnakuwa mnakutana nazo katika kazi hii?
Kazi hii unakutana na changamoto sana sana. Unakutana na abiria labda tu amepanda kwenye gari tu ana hasira yake. Nyumbani tunajua tu anagombana manyumbani, akija akitoka huko nyumbani kwake anakuja na hasira, anaanza kujibu vibaya ili umtukane tu akupeleke polisi. Kwa hiyo unapuuzia vitu kama hivyo. Ukimwona anakujibu unabidi unyamaze ili usilete ugomvi.
Kumekuwa na baadhi ya wasichana kama wewe wanakuta ikifika labda usiku wanachagua kazi. Ikifika usiku labda wanaenda katika nyumba za starehe kwa ajili ya kuweza kupata kipato. Wewe unawaambiaje ukiwa kama msichana na mwanamke wa Kitanzania?
Mimi nawaambia waachane na hizo kazi, waje tu kwenye kazi za aisi, ni nzuri na zina hela nzuri. Unapopambana unapata hela nyingi sana kuliko kujiuza mwili wako, na pale unapojiuza unaharibu mwili wako, unauchezea mwili, unazeeka haraka sana.
Labda kwa siku unapata shilingi ngapi ukitoka kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Kuanzia mpaka asubuhi jioni, mshahara unaweza kubaki 40,000, tugawane 20,000 20.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ni nzuri zaidi.
Ni nzuri.
Na mwanzo kabla hujaanza kazi ya aisi ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa tu nimefungua kibanda. Kibanda cha kuuza nyanya, karoti nini. Kwa kile kibanda nimemwachia mama, nikabidi nijiongeze
Na labda una familia ya watoto wangapi?
wa mtoto mmoja.
Kwa hiyo sasa nini rai yako kwa wasichana ambao tunaelekea siku ya wanawake duniani?
Yaani mimi katika wanawake duniani naomba wasichana wajishughulishe kazi nyingi, wasiuze mwili, wapambane, wauze nyanya. Kama kuna anaopenda hii kazi aje, hii kazi ni nzuri sana. Ukipambana vizuri unafanya makazi, mambo yako kwema kabisa, mema kabisa.
Kwa jina naitwa Anastasia Lucas, ni mama watoto watatu na wote wako wanaenda shule. Mimi kama mama nimeona maisha ya kaa nyumbani ni maisha magumu sana. Pengine unaweza kumtegemea mwanaume anakuambia nipatie kitu fulani, atakupatia ile hela. Ile hela haikidhi mahitaji yako. Na inatakiwa wewe uongeze ya kwako, au saa zingine anaweza kukupatia ile hela kwa masimango ambayo hairiziki, kwa sababu inatakiwa unyenyuke uende ukatafute biashara yako uweze kufanya kukidhi maisha yako. Wanawake wengi wananyanyasika kwenye uolewaji kwa sababu ya kutegemea wanaume, na wanaume wa sasa hivi kukupatia kitu ambacho unachokikidhi mahitaji yako ni ngumu. Wengi sana wanakuja nyumbani wamelewa, ukiuliza kitu fulani inakuwa ni shida, unamwambia sina hiki, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa kweli wamama wenzangu huko mliko, kama mko manyumbani, nyenyukeni, fanyeni biashara yenu na itawasaidia kama mimi ninavyopambana, kama mimi mwanamke mpambanaji.
Tunaona wanawake wengi kwa sasa hivi wanajikita katika vikundi mbalimbali. Na kuna wengine ambao wanakuwa wanakaa tu manyumbani hawawezi kujiingiza katika vikundi mbalimbali. Wewe ili kwako likoje?
Kwa kweli kikundi kinasaidia. Unaweza ukampata kikundi chako mkopo, unataka labda kununua kitu chako, ule hicho kikundi kinaweza kukusaidia na ukaungana na mama wenzako, wanaweza kukupatia sapoti, mkaendeleza maendeleo yenu vizuri.
Kwa hiyo katika kuelekea siku ya wanawake duniani unatoa rai gani kwa baadhi ya wanawake ambao wako manyumbani sasa hivi wanakusikiliza?
Wanawake ambao uko manyumbani, natakiwa sasa hivi mnyenyuke, muendelee na biashara. Biashara sasa hivi ndio mume. Hii kazi ninayofanya ndio mume wangu kwa sasa hivi.
Kwa hiyo sitegemei mwanaume ambaye anasema eti nikupatie kitu fulani, hapana. Akikwambia nipatie kitu fulani, unamwambia na mimi na hela yangu mfukoni, inasaidia kitu fulani. Mtoto na amefukuzwa ada ya shule, inatakiwa we kama hana, unatakiwa uchukue uweze kumsaidia mtoto wako. Kwa hiyo mama ulioko nyumbani, nyenyuka, upambane na biashara.
Mi naitwa MC Jane Mary kama ambavyo nimetambulika. Ni MC ambaye ninafanya shughuli hizi katika moja na mbili kuhakikisha kwamba kipato changu cha siku kinapatikana. Lakini pia vile vile ni mkongwe pia katika tasnia hii ya habari kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, kwa kweli siku hii imekuja muhimu sana kwa sisi wanawake, kwa sababu mtatambua kwamba wanawake tunakabiliwa na changamoto nyingi katika jamii zetu, kubwa ikiwa ni ishu ya kiuchumi, lakini pia hata kwenye masuala ya kimaendeleo. Kama ambavyo mnaona sasa hivi wanawake wamekuwa ni miongoni mwa watu wakubwa ambao wameleta game changer kwenye hii dunia ama kwenye hili taifa letu la Tanzania. Sasa hivi hapa nchini kwetu tunaongozwa na rais mwanamke ambaye anapambana kuongoza maelfu ya wananchi na wanaume ambao wanamwangalia yeye katika kuwaletea maendeleo mbalimbali katika nyanja za kiuchumi, katika nyanja za miundombinu, afya, elimu, katika kila sehemu kuhakikisha kwamba hawa watu walioko chini wanaomtegemea basi mwisho wa siku waweze kuinuka. Kwa hiyo hivyo basi katika siku hii ya wanawake duniani kwangu mimi naiona ni siku kubwa sana. Kwa hivyo viko vitu vingi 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 vya kuweza kusema na kuvitolea mfano. Mtaona sasa hivi kwa upande wa tuseme labda masoko, asilimia kubwa ya wanawake ndio ambao wanafanya biashara ya masoko. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na hali ngumu ya kiuchumi ama kumtegemea mtu mmoja. Kwa mfano kumekuwepo na desturi labda unapoolewa basi unategemea mwanaume tu peke yake ndio awe basi ndio mtu wa kutunza familia na nini. Lakini mwisho wa siku sisi kama wanawake tuna mahitaji yetu ya msingi. Mimi nitahitaji kwenda saluni, nitahitaji kupata weaving nzuri, nahitaji nikienda kwenye sherehe nivae vizuri, nipige makeup safi. Yaani nahitaji niwe katika hali ya ubora wa mwanamke ambao anatakiwa kuwa nao. Kwa hivyo kupitia kipato changu mimi kinaniruhusu kumove from one place to another na kuchagua kile kitu ambacho mimi ninakitaka na kwangu mimi nakiona ni bora. Sasa hivi wanawake na wanaume ukiangalia kwa asilimia kubwa tunapishana huku barabarani na magari, iwe ni IST, iwe ni Spacio, iwe ni nini. Tunapishana huku barabarani kuhakikisha kwamba wote tunapeleka ile 50 kwa 50, kwamba tunakimbizana. Hakuna kazi ambayo mwanaume anafanya na mwanamke ambayo anafanya. Hii pia hata serikali imekuwa ikipigia mchepuo kwamba tujue utofauti, kwamba yani mwanamke na mwanaume hawana utofauti wowote. Wapo wanawake ambao wanabeba zege, wapo wanawake ambao wanafyatua matofali. Hizo kazi ambazo zilikuwa zinajulikana kabisa ni za wanaume. Lakini sasa hivi tunapiga kazi zote kuhakikisha tu kwamba uchumi wa mwanamke unakuwa kwa asilimia ambayo inatakiwa, lakini mwisho wa siku mimi nitekeleze majukumu yangu, lakini pia kumsaidia pengine mume kifamilia kufanya yale majukumu. Kwa sababu sio siku zote mwanaume atakuwa na fedha ya kujikimu, kuna wakati hana. Kwa hiyo mimi inabidi niingie kwenye ile akiba yangu nihakikishe basi ile aibu ya familia inaondoka na mwisho wa siku tuweze kusurvive kwenye ile tatizo ambalo tunakutana nalo. Kwa hiyo wanawake sasa hivi ni jeshi kubwa kuelekea msimu huu wa wanawake, siku ya wanawake duniani. Kwa kweli mimi na proud, mimi kupitia shughuli zangu mbalimbali, kwa kweli nimefika mbali na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia upambanaji. Mimi siogopi anaposimama mwanaume na mimi nasimama. Hiyo iko wazi kabisa. Yaani siangalii kwamba huyu ni mwanaume eti niogope nirudi nyuma, hapana. Mimi napambana pale anapopita na mimi napita pale pale, kwa sababu mwisho wa siku hakuna utofauti mkubwa baina yangu mimi na yeye. Umenielewa? Kwa hiyo lazima mwisho wa siku tuwe na bidii ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu ambayo tunatakiwa tuyafikie. Mwanamke ulioko nyumbani, unayekaa unasubiri uletewe shilingi na mume aidha ama na nani, Tafadhali tuamke, tupambane.